Shalom, shalom. Tunaendelea. Mateso, aibu, upweke visibadili msimamo wako mpaka mwisho wa maisha yako. Visibadili. Marafiki, mazingira, mme au mke asibadili msimamo wako mpaka mwisho wa maisha yako. Watu wanaosingizia kisingizio cha ndoa kwamba ndoa ni mpaka kufa, yaani wewe usiniache wewe, kama unataka tuendee kusali Katoliki au tuendee kusali, lakini ukiachana mimi wewe ondoka, unaenda kwenye injili ya utakatifu. Wanahubiri sio hamna wanawake kujilemba, hamna kufanya nini, bora tuachane, kila mtu ajue zake. Sasa unakaa mwanamke umejikunyata, unasema inakuwaje sasa? Hii maisha yangu ya mwilini itakuwaje? Nani atakaye nitimizia haja zangu? Maisha yangu yatakuwaje? Bora nivumiliage na mwanaume nisiende kwenye imani ya utakatifu, kwa sababu nitakosa maisha ya mwilini, nitazinizini huko, nitamkosa Yesu. Sikiliza kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 12. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Paulo anashauri kama mtu mmoja ameamini na mwingine hajaamini, lakini wanakubali kuishi nao wote, waishi tu, waishi tu. Kwa nini? Mwanamke na mwanamke ambaye ana mme asiamini na mme huyo anakubali kukaa naye, asimwache mmewe. Kwa maana yule mme asiamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiamini hutakaswa katika mmewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Mstari wa 15. Lakini yule asiamini akiondoka, na aondoke. Hapo huyo ndugu mme au ndugu mke afungiki, lakini Mungu ametuita katika amani. Sasa unapoona ni mwanaume au mwanamke hataki amani na anataka kuondoka kwa sababu umeamini injili ya utakatifu, Biblia inasema mwache aondoke, wewe haufungiki. Huyo ndugu mme au ndugu mke hafungiki. Kwa sababu watu wanaoharibu watu kwenye imani, wanaopotezea watu mbingu, kupambana kwa habari ya mbingu kwa sababu ya kifungo eti cha ndoa. Sasa mtu hataki kuamini, eti mwache Yesu ukubaliane na mwenyewe. Hapana. Biblia inasema haufungiki. Maana yake kifungo chako kinaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu ametaka kuondoka yeye mwenyewe kwa sababu ya imani yako. Wewe umemwamini Yesu, akasema Yesu wako simtaki. Kama unataka kukaa na mimi, achana na wokovu. Sasa huyo mtu namng'ang'ania, anasema Biblia inasema ni ndoa mpaka kufa. Ndoa mpaka kufa ya staili hiyo. Na kuuliza wewe, ndoa mpaka kufa ya staili hiyo? Mtu hamtaki Yesu, umwache Yesu, mkimbilie yeye kwa sababu ya hiyo ndoa. Paulo anatoa ufafanuzi hapa. Huyo mtu mume au mtu mke afungika, anakuwa huru kwa sababu ameamini mwenzake hataki imani alionayo. Sio kafa na tai shingoni, li mwanaume lilevi linasema wewe umeamini tu achane. Alafu naanza paroko anakuja au katikisa au mchungaji anakuja, ndoa ni mpaka kifo. Vumilia tu. Vumilia. Nakuuliza wewe, vumilia. Umwache Yesu kwa sababu yake? Potelea mbali wewe. Mazingira yasibadili msimamo wako. Mazingira yasibadili mtazamo wako. Kadhalika marafiki wasikubali wewe ndio wabadilishe. Kuna watu mazingira yanawabadilisha. Kazi. Yani nitateseka, maisha yangu yatakuwaje nikianza kuonyesha msimamo wangu kwamba nimeokoka hapa na naishi maisha hapa, nafanya kazi kwenye kampuni za Wahindi au za Waarabu, watanifukuza kazi. Wewe acha hayo mambo. Hao wenzetu waliteseka, ni watu wasiokubali kufarijika. Hawakuwa tayari kufarijiwa, waliteswa, waliteseka, lakini waliendelea kusonga mbele. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Umeelewa eh? Lakini pia ndugu wasikubadilishe, wewe ndio wabadilishe. Kisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Maandiko yanasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Mtoto wa pekee. Mtoto wa pekee anaenda kukaa jangwani. Ungekuwa ungesema mtoto wangu wa pekee anataka kukaa hapa hapa nyumbani, lakini yeye mtoto wa pekee anaenda kukaa jangwani. Wazazi watakwambia ndo mtoto wa pekee tumekusomesha tupate maisha mazuri, wewe unakuwa mchungaji, nataka uwe mwinjilisti. Wazazi wakwambia afadhali tusingekuzaa, afadhali tusingezaa. Ay. Lakini hawakujua kwamba amezaa mtumishi wa Mungu. Hawakujua amezaa, waliwekeza sana wakakusomesha, lakini hawakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni moja kati ya watu pia waliosoma nyumbani kwetu. Sasa nikawa mtoto wa pekee ambao nimesoma kuliko ndugu zangu wote.
Nimefanikiwa kusoma mpaka chuo kikuu. Nimemaliza St. Augustine University of Tanzania pale Mwanza, Sauti Mwanza, Malimbe. Kimsingi nimekuwa na mtihani mkubwa sana na wazazi wangu, sababu aishabaki mama yangu saa hizi. Baba yangu aishafariki. Kwamba amenisomesha angalau pate kazi na nini. Sasa hii huduma ifika wakati mpaka mama analia, huduma unaifanya hii si nini na nini. Okay, tuache hayo. Lakini hawakujua, mama hakujua kama amebeba mtumishi wa Mungu aliyepewa dhamana kuwapeleka watu wengi kwa Mungu katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi. Hakujua. Sasa wazazi wanaweza kaona umepoteza, kumbe ndio wamepata. Yaani ndio wamepata. Sasa kaona wamepoteza, lakini kumbe ndio wamepata. Ndio maana tutaangalia watu wote waliokuwa watumishi wa Mungu wote ilionekana kana kwamba wamepotea, kana kwamba hawana akili, lakini hao ndio waliokuja kuwa bora na kuwa watu muhimu sana kwenye maisha yao, lakini si tu maisha yao, kwenye jamii zao zilizowazunguka. Sikiliza, unaweza ukafurahia maisha haya, lakini mwisho wa siku maisha yako ya milele yakawa ni taabu tupu, yakawa na machungu na majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mimi sikupanga kuumiza wazazi wangu, lakini kwa sababu ya imani hii siwezi kujuta wala siwezi kurudi nyuma. Siwezi kurudi nyuma kwamba ndugu au marafiki wanibadilishe, kwa sababu ilifika wakati hata mke wangu alitamani kunibadilisha, lakini ilishindikana, ilishindikana. Kwa hiyo nishasema sana, siwezi kusema tena. Kwa hiyo tunachokitaka ni kwamba watu wasimame katika kweli. Usikubali kurubuniwa, kubadilishwa na mtu awaye yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Yeremia ilifika wakati akasema nitanyamaza, nitakaa kimya, sitaongea. Biblia inasema ilionekana ni kama moto. Ni kama moto ndani yake. Ukisoma Yeremia 20 kuanzia mstari wa 14 utayaona haya. Yeremia 15:10 utayaona haya. Haya yote Yeremia anayasema kwa sababu ya uchungu wa moyo. Watu wanahubiri, wanamsema vibaya, wanamtukana, wanamdharau, lakini Yeremia hakukata tamaa, alisonga mbele. Hii njia my dear sio ya mchezo. Usione unacheka na ndugu na marafiki, bado hujakaza. Ukikaza, hao wanaokuchekea hao watageuka. Ukiona wanakufurahia basi jue umebomoa na kujenga na kupanda upya. La sivyo itafika wakati hao wanaokuambia dada yetu, ndugu yetu, itafika wakati watakuzomea, watakuchukia. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokubali kuishi imani hii utapata shida, watu watakudhihaki, watu watakudharau. Unajua wanahubiri injili ambayo njoo kwa Yesu utapata baraka, na ni injili ambayo Yesu atakuhubiri. Yesu hakuhubiri hiyo injili. Ndio maana ukuta wanaingia huko wanaona wokovu ni wa kawaida, kwa sababu ni injili ambayo Yesu hakuhubiri. Yesu alihubiri injili, ukitaka kunifuata mimi ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba wako, kila siku nifuate, kila siku nifuate. Angalia anachosema Yeremia. Nimekwambia hapa injili ambayo inahubiriwa leo na kizazi kipya sio injili ambayo Yesu alihubiri. Sikia injili aliyohubiri Yesu. Ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kuteta na mtu wa kushindana na dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao hunilaani. Wanamlani Yeremia, ulaaniwe wewe, toka hapa, hatukutaki, unajifanya mtakatifu, unajifanya mwema. Yeremia akasema na nyamaza. Wewe akaona ni moto, hawezi kunyamaza. Kuna watu tumeitwa kuteta na dunia yote, kuteta na dunia yote. Tumeitwa hivyo. Ukijaribu kunyamaza utaumia. Ukijaribu kwamba naacha, huwezi acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi acha. Kwa kila ambacho unaona kiko ndani, usiache, utakufa na kiolo. Utakufa na kiolo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakufa na kiolo. Ulikuja peke yako, utaondoka peke yako. Kama kuna imani inaweza kukufanya uwe comfortable. Uwe comfortable. Kama kuna imani inaweza kufanya uwe comfortable kabisa. Uwe yani comfortable kabisa. Imani ya Biblia inatueleza namna ambavyo watu fika wakati wanamkimbia hadi Yesu.
Wanamwacha peke yake. Ndio maana mtumishi mmoja leo aliwahi kusema chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kwamba inafika wakati unatoa msimamo thabiti, watu waujue msimamo wako. Kwamba chagua ni nani utakayemtumikia. Umechagua kumtumikia nani? Kabla hawaja kupa msimamo wako, waambie mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Nitamtumikia Bwana. Kama una kusudi la kufika mbali, endelea kukaa hapo hapo. Hata kama watakutukana, hata kama watakuziaki, usikate tamaa. Ukisoma kitabu cha Marko sura yake ni ya 10 mstari wa 35. Marko sura yake ni ya 10 mstari wa 35. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, tuwataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi uketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi na kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwayo mimi mtabatizwa. Lakini habari ya uketi mkono wangu wa kuume na au mkono wangu wa kushoto ni si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Watapewa waliowekewa tayari. Wanaomba uketi mmoja mkono wake wa kuume, mwingine mkono wa kushoto. Lakini anaambia ubatizo mtabatizwa, lakini kuwapa hiyo sina amri kuwapa. Sina amri kuwapa. Maana yake mtapitia yanayopitia. Haya mnayopitia. Na kila Mkristo anayemwamini Kristo anabatizwa kwa ubatizo huu. Ubatizo anabatizwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabatizwa kwa ubatizo, kikombe unakinywea. Ndio maana njia ni nyembamba, kikombe unakinywea. Kubali kukinywea kikombe ili uweze kurithi ufalme wa Mungu. Upweke, shida, mateso, masumbufu, dhiki, aibu isikutoe kwenye njia hii. Usiache kusapoti huduma hii, tuwafikie watu wengi zaidi. Kama Bwana amekubariki, basi usiache na wewe kubariki huduma hii ili tufike mbali zaidi. Mungu wa mbinguni nawe pamoja nawe. Amen.